Hotuba ya rais bungeni alasiri hii ya leo. Baadhi wanaikosoa serikali kwa kutotimiza ahadi zake, huku wengine wakitaka uwajibikaji zaidi. Tusikilize maoni ya baadhi yao.
Mahali tumefikia sahizi ni kama tunasema punda imechoka kwa mlima, punda imechoka kwa mteremko. Hadi ambaye tuliahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza kwa mwaka 2 ambaye imepita sahizi, hata kama tulikuwa na vuruguru ya kusema ya kwamba naibu wa rais aliyeondolewa Rigathi Gachagua alikuwa amezuia rais kwa kufanya kazi. Baada ya Rigathi kutoka kwa mwezi 2 au 3 saizi, kuna tena kitu ambaye imeanzishwa kwa serikali ya Kenya Kwanza kuchokoza makanisa. Hiyo ndio kitu ambaye ametupea wasiwasi wa Kenya. Sisi sote pale tunasimama tunashindwa ni kiini gani kwa manifesto ya Kenya Kwanza ambaye aliahidi wa Kenya.
Alizungumzia mambo ya bodaboda, akazungumzia watu ya mkokoteni, akazungumzia watu wa hali ya chini, at bottom up. Tunataka tu watu wa bottom tuone pesa ikiingia kwa wananchi, watu wawe na pesa ndio maisha iwe rahisi. Shida ni nyingi, watu wanauana kwa sababu ukosefu, wizi iko juu kwa sababu ya ukosefu.
Ni mzuri kwamba akumbuke mwananchi wa kawaida ana faida gani katika utawala wake. Maanake hapa mashinani wananchi wanalia, wamedhoofika kimfuko, kiuchumi.
Mambo ambayo inahusu afya kijumla, ya kwamba ingawa sitaelewa kama ni pesa ambazo hazijateremshwa katika the devolved functions, ya kwamba tunakuta health centers, madispensaries nayo mengine hakuna madawa ambayo yanapatikana, na kule kuhamisha from NHIF kwa SHA, hiyo imekuwa changamoto nyingine.
Kuna hii mambo ya NHIF na SHA, hakika ameleta mwondoko mpya ya SHA, lakini tunaona katika mahospitali ya kwamba wananchi wakienda huko hiyo kadi haitumiki. Aweke mikakati aone ya kwamba wale wagonjwa wetu wapate kusaidika kupitia hiyo jambo la SHA, ili tuone ya kwamba kile aliyosema imetekelezwa.
Rais William Ruto anatarajiwa kutoa hotuba yake kwa taifa leo alasiri, kuratibu yale ambayo serikali imetekeleza kufikia sasa na mipango yake kuhusiana.